Inawezekana inafikia hatua unajiuliza swali hili kwamba hivi mimi na mpenzi wangu kweli tunaendana? Baada ya kuoana kweli hivi tutaweza kujenga familia? Tuna uwezo wa kudumisha mahusiano yetu? Tuna uwezo wa kushabihiana kwa kila kitu ili migogoro, utengano, usaliti, kupeana talaka kusije kutatokea hapo mbeleni? Kwa hiyo ni swali ambalo unatakiwa ujiulize kabla ya kuanzisha mahusiano na mwanamke fulani. Kumbuka, wanawake na wanaume ambao huwa waendani kabisa kwenye mahusiano, huwa mahusiano yao hayadumu. Yanakaa baada ya muda fulani huwa yanapotea, yanapata dosari na unashangaa mmojawapo anaomba talaka, bora mimi nijiondoe niangalie maisha mengine. Sasa na wewe kabla hayo hayajafika kuja kukudhuru na kukuathiri na kupoteza muda wako, bora chunguza kwanza. Je, mimi na mpenzi wangu tunaendana? Mimi na mke wangu, mimi na mume wangu tunaendana? Kweli tutaweza kudumu kwenye mahusiano? Kwa hiyo zifuatazo ni ishara 7 ambazo za kuonesha kwamba wewe na mke wako au wewe na mume wako hamwendani kabisa. Hii ukijua haitokusumbua, mahusiano hayatokusumbua, uchumba ule unaohitaji hautokusumbua, mahusiano yale ya kuja kuoana, kutengeneza ndoa havitokusumbua. Kwa majina naitwa Johannes John. Kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, na hakika utakuwa wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kwenye channel hii. Twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Mambo 7 ambayo yanaonesha kwamba wewe na mpenzi wako hamwendani kabisa. Ishara ya kwanza kabisa ni kwamba mna imani na maadili tofauti, yani values and beliefs. Mna imani na maadili tofauti kivipi? Kwamba unakuta either baba ni Muislamu, mama ni Mkristo, au mama ni Muislamu, baba ni Mkristo, au mmoja ana imani fulani, mwingine hana imani kabisa, mwingine ana imani juu ya kitu fulani, ili nifanikiwe nifanye jambo 1 2 3, lakini huyu mwingine hana. Au maadili tofauti, huyu yawezekana ni mlevi, hanywi pombe, lakini huyu ni mlevi, anapenda wanawake, ana nini. Kwa hiyo mkiwa na imani tofauti, mkawa na maadili tofauti, jua hapo mahusiano yale ni ngumu sana. Na pia hii inaonyesha wazi kwamba nyie hamwendani. Bora huyu angemchukua huyu, angemtafuta mwingine ambaye ana tabia kama za kwake na huyu, kwa sababu tofauti wa tabia, imani na maadili itachangia sana kuharibu maelewano ndani ya familia, na hii huenda ipelekee ndoa yenu ivunjike sio muda mrefu. Lakini sababu ya pili au ishara ya pili ya kuonesha kwamba wewe na mpenzi wako hamwendani kabisa, mnakuta mna maslahi tofauti. Yaani maslahi yenu, mapendeleo yenu hayafanani kabisa. Hii inachangia kwamba unakuta mwanamke yeye ana focus kwamba napambana kubadilisha maisha yangu kwa kufanya 1 2 3, lakini huyu anakuwa kinyume na anahitaji mambo 1 2 3, kwa kila mmoja akiwa na maslahi, mimi napenda hichi, mimi napenda hichi, mimi napenda hichi, mimi napenda hichi. Kwa ukisha kuwepo utofauti wa sintofahamu, moja huyu huyu huyu, kushoto kulia, mbele nyuma, huyu. Kwa hiyo hii italeta utofauti, na hapo inamaanisha kwamba wewe na mpenzi wako hamwendani kabisa. Lakini jambo la tatu ambalo linaonyesha kwamba wewe na mpenzi wako hamwendani kabisa na ndoa yenu au mahusiano yenu yanaweza yasifike mbali, kwamba unakuta malengo yenu ya mbeleni ni tofauti. Your futures are different. Unakuta huyu ana malengo ya mbeleni kwamba baada ya miaka fulani basi nahitaji labda nipate mtoto tu mmoja ananitosha. Huyu anasema mimi nataka watoto 10. Huyu anasema mimi baada ya miaka 5 nataka tuwe tumejenga nyumba, labda tumenunua kiwanja au huyu unakuta baada ya miaka 5 mimi nataka niwe yani hana focus au hana malengo. Au huyu amesha plan kwamba mimi nataka baada ya miaka kadhaa nisome kitu fulani, huyu anapinga. Huyu labda anataka nifanye biashara fulani, huyu anapinga. Kwa hiyo mkishaona kwamba malengo yenu ya mbeleni ni tofauti, basi jua wewe na mpenzi wako hamwendani kabisa. Kama inakuwa ni vizuri, tafuta mwingine ambaye mtaendana malengo, ili msije mkaleta migogoro ya kila siku, matusi ya kila siku, manyanyaso ya kila siku, kuja kutengeneza visasi na majuto kwenye maisha yenu. Lakini jambo la nne ambalo linaonyesha kweli nyie hamwendani kabisa, japo ni wapenzi na mpo kwenye mahusiano, unakuta mpo tofauti kiakili. Kumbuka ni sawa kwamba mkiwa tofauti, labda mmoja amemaliza darasa la 7, mwingine amemaliza chuo, sio mbaya, hususan kwa wanaume kwamba ana uwezo wa kumuoa mwanamke ambaye yuko chini kielimu, au mwanamke aolewe kwa mwanaume ambaye yuko juu kielimu. Sawa, inawezekana na hiyo sio tatizo. Lakini je, kwenye nguvu ya maamuzi, nguvu ya kufocus, nguvu ya kusaidiana kwenye mambo ya msingi hususan yanayohitaji akili, je, mtaweza kusaidiana? Au moja itabidi afanye, alafu mwingine yeye ni watch tu, anaangalia anaangalia. Kwa sasa inapokuwepo tofauti ule wa kielimu, mmoja ana masters, mwingine ndo amemaliza darasa la 7, ni form 4 failure au nani. Kwa hiyo itatengeneza utofauti wa kiakili, ambapo kwenye nguvu ya maamuzi, nguvu ya kuangalia mambo, nguvu ya kufocus na kufanya machaguzi, huenda ilete utofauti, na hii ipelekee utofauti kwenye maamuzi, utofauti kwenye maelewano, utofauti kwenye mapendeleo, utofauti kwenye kupiga hatua fulani kwenye familia, na hii huenda iwe ni chanzo cha migogoro kwenye mahusiano. Lakini jambo la tano ambalo huwa linasababisha sana kwamba wewe na mwenzi wako, au ishara ya kwamba wewe na mwenzi wako hamwendani kabisa, unakuta sasa lugha zenu za mapenzi hazifanani kabisa. Mmoja anapenda, au yeye labda anapenda apewe zawadi, lakini huyu yeye anapenda apewe huduma. Huyu yawezekana lugha yake ya mapenzi unakuta yeye huwa anapenda sana asifiwe, lakini kumbe mwenzi wake yule wa pili yake yeye haelewi hicho kitu. Yeye anapenda tu action, yeye anapenda tu labda kupewa huduma fulani. Kwa hiyo sasa unapokuwepo utofauti wa lugha za mapenzi, kumbuka hii lugha ya mapenzi ilitolewa na Gary Chapman kwenye kitabu cha Five Love Language. Alielezea wazi namna wenzi wanavyozungumza lugha tofauti kwenye mapenzi, na usipoweza kumwelewa mpenzi wako lugha gani ya mapenzi yuko nayo, basi utakuta unaweza mtofautiana. Na pia kama unataka kujua na kufuatilia juu zaidi juu ya love languages, Five Love Languages, fuatilia. Kuna darasa moja niliendesha linazungumzia lugha tano za mapenzi na hii za mawasiliano kwenye mapenzi, na hii itakusaidia sana uelewe vizuri na haya yanaoweza kuleta utofauti kati ya wapenzi. Lakini jambo la sita ambalo huwa linaonesha ni ishara kwamba wewe na mpenzi wako hamwendani kabisa, bora angalia namna ya kufanya. Ni unakuta nyote ni wasumbufu, yani you are stubborn. Huyu ni msumbufu, huyu ni mking'ang'anizi, huyu anasema hivi, huyu anasumbua, anatukana hivi. Yani unakuta mwezi mkakaa mkatulia hata siku moja. Huyu akifanya hichi na huyu anakuja ili alipize. Kwa hiyo mnakuwa kama huyu anafanya kosa fulani, huyu anataka alipize. Kwa nini huyu kanifanyia hivi? Lakini kumbuka, mahusiano mazuri ambayo yana focus na ambayo yataleta matokeo makubwa ni yale ambayo lazima uwepo uwezekano wa wale wanandoa kukubaliana, kutokukubaliana. Mmoja anapoleta ubishi au akaleta ubishi juu ya jambo fulani, basi kuliko nyote mmoja aje hivi juu juu, mmoja lazima awe ni dormant, akul, ili kusawazisha na mambo yaende sawa. Kumbuka, maisha ya mwanadamu hakuna hata siku moja kukute wote wanaweza wawaze kitu kimoja, wakubaliane kitu kimoja kwa wakati mmoja. Hapana, lazima utofauti uwepo, japo utofauti utakuwepo, basi ili watu au wanandoa waweze kuendana, basi wakubali kwamba ule utofauti upo na mmoja awe tayari kusapoti mwingine, ili mradi tu wafikie makubaliano. Lakini jambo la saba na la mwisho ambalo ni ishara ya kuonesha kwamba hii inaonesha wewe na mpenzi wako hamwendani kabisa, hata kama mmechili mmenini mnapiga story, ni kwamba mpenzi wako anapoteza muda mwingi kwa marafiki zake na hakupi muda wa kuzungumza, hakupi muda wa kutafakari naye, hakupi muda wa kupanga malengo naye. Unakuta kama ni mwanaume akitoka asubuhi anarudi usiku saa 6 saa 7, anagonga anaingia kumfungulia akalale. Au unakuta ni mwanamke yeye hana, yani yuko busy labda na simu kila muda au tititi kwenye mtandao ya kijamii nini. Kwa hiyo hii Ina focus au inalenga kwamba nyie we hamwendani na kila mmoja ana mambo yake. Kwa hiyo bora amalize kwanza mambo yake na huyo amalize mambo yake ndo mje muungane. Au kama haiwezekani basi angalia utaratibu mwingine wa kumtafuta mwenza ambaye mtaweza kuendana. Au kama ni tofauti na hapo, basi kaeni, jadilianeni, wekeni mapendekezo yenu kwenye meza, sema 1 2 3 na huyu atoe ya kwake, basi conclusion iwe hivi. Na hayo ndo maelewano na upendo kwenye familia. Nawapenda sana. Naitwa Johannes John. Kama mja subscribe basi na kuomba subscribe, like, share na comment. Na hakika utakuwa wa kwanza kupata kila kinachokuwa kinaendelea kwenye channel hii. Kila siku ya Mungu hatuachi kuleta mambo ambayo yatazidi kuboresha maisha ya wanandoa au wachumba au watu ambao wapo kwenye mahusiano. Nawapenda sana. Naitwa Johannes John. Asante sana kwa kuangalia na Mungu azidi kuwabariki sana. Asante sana.